Barua kutoka kanda ya Ziwa wiki hii inaandikwa kutoka katika mkoa wa Kagera, ambapo waumini wa dini ya Kristo wanaadhimisha maziko ya Kardinali wa kwanza Mwafrika Cardinal Laurent Rugambwa, ambaye alifariki mwaka 1997 na sasa anazikwa rasmi katika kanisa kuu Katoliki la Bukoba. Maziko haya yameanza kwa ibada maalum ambayo imefanyika katika kanisa la kwanza katika mkoa wa Kagera la Kashozi, ambaye yataendeshwa pamoja, tutafanya maandamano kutoka katika eneo hili ambapo ni takriban kilomita 20 hadi katika kanisa kuu la Bukoba ambapo mazishi yatafanyika. Na mgeni rasmi katika maadhimisho haya atakuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Pinda. Na baadaye Jumapili ya Oktoba 7 utafanyika kutabaruku kanisa, ambapo ndio utakuwa mwanzo wa kuanza kutumika kwa kanisa hili kwa waumini wa jimbo hili. Takriban siku 7 wamejumuika pamoja katika tukio la kihistoria la maziko ya masalia ya mwili waliyekuwa kardinali wa kwanza Mwafrika Mwadhama Cardinal Laurent Rugambwa, yaliyoambatana na maombi maalum, misa, kutabaruku kanisa kuu la Bukoba na kuzindua miradi mbalimbali kwa lengo la kumwenzi. Historia inaonyesha kuwa alizaliwa mwaka 1912 katika kijiji cha Bikongo Kamachumu, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera. Katika utumishi wake wa kijamii na kichungaji alifanya mambo mbalimbali, kwani taarifa zinaonyesha kuwa kikanisa yeye alikuwa yuko juu ya maaskofu, maaskofu wakuu, balozi wa Baba Mtakatifu na wengine, ambapo alikuwa akishiriki katika uchaguzi wa papa na ashiriki wachagua papa watatu. Kama kardinali alipewa kanisa lake la kudumu Roma na kanisa la zamani la Mtakatifu Francisco walipa. Rugambwa alikuwa askofu wa tatu Mwafrika, akitanguliwa na Joseph Kiwanuka wa Uganda na Askofu Ramasolanda wa Madagaskar, lakini baadaye Alikuja kuteuliwa kuwa kardinali wa kwanza kutoka Afrika. Alifariki Desemba 8 mwaka 1997 ambapo mwili wake ulizikwa kwa muda katika kanisa la kwanza la Katoliki mkoani Kagera la Kashozi mwaka huo, na hapo Oktoba 6 na 7 mwaka 2012 kulifanyika tukio la kuhamisha masalia ya mwili wake kutoka kanisa la Kashozi hadi kanisa kuu jimbo Katoliki la Bukoba lililokamilika ukarabati wake. Tukio hili lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa, wa kidini na kijamii, na lilianza kwa misa iliyoongozwa na Mhashamu Askofu wa Jimbo Kuu la Mwanza Tadeus Ruwa'ichi, aliyemweleza marehemu Rugambwa kama kiongozi shupavu aliyeleta mabadiliko katika dhehebu la Kikatoliki.
Leo tumekuja hapa kumsindikiza katika safari hiyo ya kupumzishwa pale ambapo yeye alitaka, lakini hilo tunalolifanya litukumbushe kwamba kwa hakika mahali pake pa kupumzika hatimaye kabisa, wala sio Kashozi au Bukoba mjini, bali ni katika ufalme wa Mungu. Hilo sasa tunamwombea Mungu amjalie apumzike katika ufalme wake, aufurahie uwepo wake, ukuu wake, uzuri na ukimbilifu wake wa kimungu, pamoja na wale ambao Mungu amewapenda. Tunapofanya hivi, tunamshukuru pia kwa kuwa mwaka huu ni miaka 100 tangu alipozaliwa. Basi katika hiyo miaka 100 Mungu alimjalia ngwe nzuri na ndefu ya ufuasi katika imani, ya huduma katika kanisa, ya utume kwa taifa la Mungu. Tumwombe Mungu amjalie sasa baraka ile aliyoitumaini, tunapomshukuru kwa zawadi hii kubwa ambayo kama kanisa tulipewa katika huyu tunayemwombea. Sisi sote ni wasafiri, sisi sote ni wahaji. Tunapenda kuomba neema ya Mungu kusudi tufanye hija yetu vizuri, kwa imani, kwa matumaini, kwa mapendo. Tukizingatia hayo, tujute dhambi zetu.
Wananchi mbalimbali waliohudhuria sherehe hizo bila kujali mvua kubwa iliyokuwa inanyesha, wanalitazama tukio hilo kama la kihistoria nchini kwa kushiriki katika shamla shamla na maandamano kwa umbali wa kilomita 15 kutoka kanisani Kashozi hadi kanisa kuu la mjini Bukoba.
Maaskofu, wachungaji na wananchi wa kawaida wanamuona Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa kama kielezo cha umoja na mshikamano wa kitaifa kutokana na unyenyekevu na uungwana wake pamoja na msimamo wake wa kupinga ubaguzi wa misingi yoyote, kama anavyofafanua balozi wa Papa Benedikto wa 16 nchini Tanzania, Askofu Mkuu Francesco Padile, wakati akitoa salamu za Papa katika misa ya kutabaruku kanisa kuu la Bukoba.
After his birth. His Holiness sent his warm greetings to you. Askofu Nestori Timanywa, askofu wa Bukoba. Baba Mtakatifu alifurahi sana kupata habari za kutabaruku kanisa kuu la jimbo la Bukoba baada ya ukarabati wake na kuzikwa ndani yake masalia ya hayati Lauriani Kardinali Rugambwa miaka 100 tangu kuzaliwa kwake. Baba Mtakatifu anatuma salamu za dhati kwako wewe, mapadre, watawa na waamini wote wa jimbo la Bukoba. Aidha, Baba Mtakatifu anawaombea ili matukio haya yawe ni fursa ya kuamsha ari ya maisha ya imani jimboni kwenu, kanisa kuu likiwa kitovu ambapo askofu wa jimbo anapaswa kuhubiri neno la Mungu kwa watu wake na kuongoza adhimisho la Ekaristi.
Kardinali Emmanuel Wamala kutoka nchini Uganda, katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, na askofu wa jimbo kuu la Songea Novati Mtega, kwa nyakati tofauti wanasema tukio la kuhamisha masalia ya Kardinali Rugambwa na kutabaruku kanisa linabeba historia muhimu ya kanisa Katoliki Tanzania, Afrika na dunia nzima.
Nafasi ya kufanya rejea ya historia na kuzikumbuka kwa namna mpya zile tunu ambazo Mungu mwenyewe alimjalia hayati Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa. Maadhimisho haya yamekuwa pia ni kumbukumbu la miaka 100 ya kuzaliwa kwake Kardinali Rugambwa. Sisi kama baraza, mwaka alipozaliwa Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa, yaani 1912, ndio mwaka ambao maaskofu wa Tanganyika waliweka msingi uliopelekea kuundwa kwa Baraza la Maaskofu.
Kwa hivyo, popote tunapoadhimisha misa takatifu, hasa kanisa kuu la kiaskofu na makanisa pia ya parokia, penyewe pale pana majenge, pana mifupa ya utakatifu. No challenges kama mnapenda watawa, ni kweli hayo tunayatenga, lakini yana maana yake, na leo tuone hili linalosema leo tunapotabaruku kanisa, linalosema ni katekisimu yetu. Kanisa Katoliki ni familia ya Mungu. Kanisa Katoliki liliwekwa, hiyo familia ama ile iliwekwa na Yesu Kristo. Ya tatu, hiyo kama ni familia kweli ya Mungu ambayo ni Kanisa Katoliki, lazima iwe chini ya mkubwa mmoja.
Wa 16. Basi tuendelee kujiandaa.
Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Pinda aliyekuwa mgeni rasmi anasema kuwa serikali inatambua juhudi na mchango wa madhehebu ya kidini katika maendeleo ya Watanzania.
Na ndoto na juhudi za Mwadhama Kardinali Rugambwa katika kupigania maendeleo ya wananchi wote bila ubaguzi. Sio tu kwamba mmeendeleza yale aliyoacha Kardinali Rugambwa, bali pia mmeanzisha shule na taasisi nyingi zinazotoa huduma kwa wote. Nimeambiwa katika jimbo hili hadi sasa ziko shule 6 za msingi zinazofundisha kwa lugha ya Kiingereza, shule 5 za sekondari, chuo kimoja cha ualimu, vyuo viwili vya ukunga na uuguzi na vyuo vinne vya afya, na orodha ni ndefu. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo Baba Askofu huyu kayafanya kama mchango wake katika kuleta maendeleo kwa taifa letu. Hizi ni jitihada kubwa ambazo zinastahili sifa ambazo Baba Askofu huyu amezifanya. Tunawapongezeni sana wa karibu na taasisi zote ambazo zinaonyesha nia ya dhati katika kuleta maendeleo. Tunawatakia mafanikio zaidi katika kazi yenu takatifu.
Mwandishi wa barua hii ameshuhudia harakati za kumwenzi kivitendo Kanali Rugambwa baada ya Kanisa Katoliki jimbo la Bukoba kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo nchini kuzindua mpango wa kujenga kituo cha utamaduni na makumbusho yatakayokuwa na nyaraka za Kanali Rugambwa. Kwa mjibu wa mbunifu wa mpango huo kwa kushirikiana na kanisa Bwana James Rugemalira, ni kuwa kituo hicho kitakuwa na bweni ya wasichana, nyaraka za utamaduni, maktaba, makumbusho, vitabu vinavyoelezea historia ya kanisa, kazi za Kanali Rugambwa, eneo la usuluhishi, na kitajengwa kwenye mawe yaliyoko eneo la Bunena kando ya ziwa Victoria.
Kanisa linahitaji mapato, na tunajua kwamba kanisa likipata mapato litayatumia vizuri kwa manufaa ya wengi. Kwa hiyo tukasema, Baba Askofu, kazi mmeshaonyesha kwamba Wanakagera wanaiweza. Sasa tunataka kuanza na Wanakagera, tuwaamshe kwamba tusiishie kwenye hekalu. Huyu Rugambwa ameshatupa changamoto ili aendelee kukumbukwa, ili aendelee tuendelee kumwenzi. Tunataka kanisa letu liwe ongoza katika maendeleo ya Tanzania, katika maendeleo ya Kagera, katika maendeleo ya Bukoba, katika maendeleo ya Bunena. Tunataka yaje yaboreshwe, tuwashirikishe watu wengine waelewe kwamba hapa likitoka wazo ambalo Baba atakuwa amelibariki, liweze likaota, liweze likawa nuru, liweze likawa hija na utalii mtakatifu. Baba Askofu amesema utalii mtakatifu, utalii ambao unaendana na maadili, utalii ambao utakuja kuleta neema, sio balaa. Namna ambavyo tunaweza kumkumbuka na kumwenzi Cardinal Rugambwa. Sisi tunaamini hiyo katika familia yangu, tuko pamoja katika hili.
Askofu wa jimbo Katoliki la Bukoba Askofu Nestori Timanywa na askofu msaidizi wa jimbo hilo Methodius Kilaini wanasema kuwa vizazi vya sasa na vijavyo vitanufaika na kituo hicho kwa kujifunza historia ya kanisa na kuwa sehemu ya watu kubarizi huku wakitafakari mambo ya kiroho.
Taka kuona kofimbo ya Kardinali Rugambwa uende sijui Ireland kuiona, na huko unalipa pamoja na gharama za kusafiri. Wasema hapana bwana, si wapi, na sisi tutaanza kituo chetu hapa, anayetaka kuona kofia aone hapa. Basi kwa hiyo mawazo hayo yalikuwa humo katika kuhakikisha kwamba Bunena ndipo pia tunaweza tukaweza tukapata hayo mambo. Sasa Wazo hilo likaja kuchochewa na ndugu yetu hapa Bwana James Rugemalira, akasema basi mnaonaje? Tukasema kwa kweli haya mawazo tulikuwa nayo, lakini basi tunahitaji kuwezeshwa kwa mawazo mengine, kuboreshwa na pia mipango inayoweza ikafanyika ili mahali hapa pawe mahali ambapo ni pazuri. Tunapokuja hija ni jambo la kiroho, tunapotaka kufanya semina ni jambo la maendeleo, tunapotaka kufanya retreat, mafungo ya kiroho, jambo la kiroho, tunapotaka kuona utamaduni wetu, hayo mambo ambayo Wahaya walithamini na walivyofanya, wanaweza kukuta vifaa ambavyo tunaweza tukaviokoa kwa sasa vikawa pale vikawelekea na maelezo yakafanyika. Anayetaka kuona hizi kazura za nyakati zile ambazo ni tofauti na za siku hizi, au wa White Fathers wakati wa ibada walivaaje, wakute hapo, hata na zile kofia za White Fathers pamoja na tasbihi ndefu na ile shuka lao tunayo. Basi inawezekana leo hujamuona White Father, naweza tukakwambia alivaa hivi hivyo, vikawekwa katika hali ili kuweza kutunza utamaduni wetu wa kikanisa na wa kijamii, na pia kuweza kupata nafasi ya kutukumbusha yaliyopita na pia kujadili na kujifunza na kupanga yatakayokuja.
Mimi nilikulia hapa. Nilikuja hapa seminari nikiwa na miaka 9. Tulikuwa tunarukaruka katika mawe haya, tunaogelea kule chini. Ni mahali pazuri sana. Na ndio sababu wazo linakuja kwamba hapa tunaweza kupafanya sio kwa watu wachache wachache tu, lakini watu wengi wakaweza kuja hapa. Ni sehemu ambayo unaweza ukaketi ukatafakari, unaweza ukaketi ukapanga vitu vyako, unaweza ukaketi ukapata mawazo mazuri na mapana, kwa sababu ni patulivu, ni pazuri, hewa nzuri, nje ya watu wanaopiga makelele, nje ya magari. Hivyo ukija hapa itakuwa sehemu nzuri sana kwa kusali, kwa sababu kuna kanisa, kwa hija, kwa sababu kuna kanisa na sehemu ya hija. Lakini vile vile sio kwa Wakatoliki tu, lakini hata kwa watu wengine kule chini kwenye ziwa, mahali pengine pale anaweza kuja mtu mahali pa utulivu. Ndio sababu nilisema hata katika mahubiri yangu hapa pawe tofauti na night club. Bunena isiwe sehemu ya utalii wa night club. Hapana. Mtu ambaye anataka utalii wa night club anataka utalii wa utulivu, hata kama ni mziki, mziki mororo, mziki mwenye kule kutafakari, mziki mwenye kuleta vitu vizuri, ndio aje hapa. Hivyo ndio sababu wazo limekuja, na tunashukuru sana kwamba licha ya sisi kanisa ambao tulilipenda, tunaanza kupata na watu ambao wako tayari kutusaidia hali na mali, mawazo, kwa sababu tunahitaji na utaalamu ili kusudi mawe haya yaweze kupitika kwa urahisi, yaweze bila kuyaharibu, lakini tuweze kufanya kitu kizuri ambacho kitaleta watu wengi sana hapa. Hivyo tutaweza kufanya Bunena itakuwa kituo kizuri kabisa cha utalii mtakatifu. Utalii mtakatifu manake sio mahali pa kujiachiachia kiovyo ovyo, lakini mahali pa kujiheshimu, kupata utu, kupata mawazo, kupata na maendeleo.
Mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kagera Bi Benedetta Mshashu na aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Samson Mshemba wanasema kuwa mpango wa kumwenzi Rugambwa kwa kujenga makumbusho ni ya kuigwa na wanashauri kila Mtanzania kumwenzi Rugambwa kwa nafasi yake.
Watu wote, kwa sababu faida yake haitakuwa kwa kanisa tu kama nilivyosema, lakini ni faida kwa hata wananchi wote. Itaongeza nguvu katika uchumi, na uchumi ni kwa ajili ya wananchi katika taifa letu pia, kamwe sio la kanisa peke yake.
Kusudi paweze kupanuka, pawe na wigo mkubwa wa watu kupenda kuja kuabudu hapa, kupenda kuja kuiji hapa, kupenda kuja kupumzikia hapa, kupenda kuja kuangalia mambo mengi ya utamaduni wetu. Ndugu zangu, nchi nyingi zimeendelea kwa sababu ya utalii. Utalii huko wa aina mbalimbali, na huo utakuwa utalii wa aina fulani, kwa watu kuja kukaa hapa, kuja kusoma hapa, kuja kuabudu hapa, kuja kuangalia mambo yatakayokuwa kwenye museum. Watakuwa wanatuongezea kipato, kanisa litapata kipato, na watu utakuta watakaokuwa wanahusika pato lao basi litakuwa limeinuka. Nakupongeza sana.
Mengi yameelezwa kuhusu Cardinal Rugambwa, lakini barua hii inasisitiza Watanzania wote kumwenzi kwa kuacha kabisa mivutano ya kidini na dalili za watu kuanza kubaguana kidini katika zama hizi, na dini zetu zisaidie kujenga undugu na kusaidiana Kwani masuala ya kubaguana kwa misingi ya dini na ya mtu hayatatusaidia, kama alivyowahi kusema Rugambwa kuwa msingi wa maendeleo ni mshikamano na kufanya kazi kwa bidii. Wasalamu, mimi ni Mathias Byabato wa Barua kutoka kanda ya Ziwa.